Nini maana ya kuabudu msalaba? Ndugu zangu, ukiachilia mbali swala la matumizi ya sanamu na picha takatifu katika imani Katoliki, moja ya mambo yanayowatia wengi ukakasi, yanayowasha masikio ya wengi na kuwakwaza baadhi ya watu ni swala la kuabudu msalaba. Tumeulizwa na kusemwa sana na Wakristo wa imani tofauti kwa shutuma za kuwa tunavunja amri za Mungu, kwanza ya kuchonga kitu kilicho mfano wa Mungu na pili kukiabudu. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha Jikatolikishe, ambapo leo tutakwenda kujifunza maana ya kuabudu msalaba. Wapendwa, kwa habari ya matumizi ya sanamu, Mungu alichokataza ni kuzipa sanamu heshima yake, yaani kuziabudu na kuzitolea sadaka kama walivyofanya Israeli kule mlimani walikotengeneza ndama wa dhahabu na kusema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri, Kutoka 32 aya ya 4. Kitu ambacho sisi Wakatoliki hatufanyi. Sanamu kwetu hubaki kufanya kazi yake kama kielelezo au kibao kinachoashiria na kutuelekeza kwenye kitu halisi, ambapo heshima inayotolewa kwazo humfikia yule zinayemwakilisha. Na hii ndiyo sababu japo Mungu alikataza utengenezaji wa sanamu, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 15 hadi ya 16 na Kutoka sura ya 20 aya 4 hadi ya 5, bado aliwaumba watu na kuwapa vipaji vya uchongaji, ustadi na ufundi wa shaba, ustadi na ufundi juu ya vito na fedha, kuchora miti na kadhalika, kama Bezaleli na Oholiabu. Naweza kutazama Kutoka sura ya 31. Mungu, ndugu zangu, si msahaulifu kiasi hicho na wala hajipingi hata akataze kitu Kutoka sura ya 20 halafu Kutoka sura ya 25 amwagize Musa kufanya alichokataza. Wala si msahaulifu kwamba akataze kitu halafu awaumbe watu na kuwapa karama za hicho alichokikataza. Hata hivyo, wapendwa, sanamu zimetumika katika Israeli. Tazama Hesabu sura 21 aya ya 4 hadi ya 9, Kutoka 25 aya 10 hadi ya 22, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 6 aya 23 hadi ya 38, sura ya 7 aya 23 hadi ya 26. Zaidi ya haya, ndugu zangu, Israeli hawakumuona Mungu popote. Ndio maana pia Mungu aliwakataza kutengeneza chochote kinachofanana na yeye. Lakini sisi tumemuona Mungu katika Kristo. Yohane sura ya 3 aya 14 hadi ya 16. Na kwa sababu hii tunapoheshimu sanamu yoyote iliyobarikiwa kwa heshima hiyo, heshima hiyo huenda kwa yule inayemwakilisha na si kwa sanamu yenyewe. Ni hesabu ndogo tu ndugu zangu, kama ambavyo tunaheshimu bendera ya nchi ama picha ya mtu tunayempenda na kumheshimu. Na hapo anayefikiri ni uongo ajaribu kukanyaga bendera ya taifa aone, au basi achukue sanamu ya Nyerere aitupe, aichome moto au aipasue pasue. Hapo ndipo tutaona ukweli wa jambo tunalozungumza. Sasa ndugu zangu, kwa swala la kuabudu msalaba, jina lenyewe la ibada linashtua, maana kanisa linatufundisha kwa mwanga wa maandiko matakatifu na chini ya maongozi ya Roho wa Mungu kuwa anayepaswa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Sasa inakuwaje tena tuabudu msalaba? Ni kweli kwamba watu wazima kabisa tunaabudu vipande vya mti? Kwa nini kanisa lilichagua huo msamiati wa ibada ya Ijumaa Kuu? Kwa nini hawakuiita ibada ya kuheshimu msalaba au ya kumwabudu Yesu mteseka msalabani? Baadhi ya baba zetu wamekwisha lizungumzia jambo hili kama ifuatavyo. Tuwatazame wawili kwa ufupi. Padre Titus Amigu hutumia njia ya kuondoa utata wa lugha na kuhitimisha kuwa Maneno ya mwaliko wa tendo lenyewe la kuabudu, yaani huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, njooni, njooni, njooni tuabudu. Anasema hapa kwamba neno tuabudu halirejei msalaba bali wokovu. Kumbe kinachoabudiwa sio msalaba bali wokovu wa dunia uliotundikwa juu yake, yaani Yesu Kristo. Na neno Yesu, ndugu zangu, linatokana na neno la Kiebrania Yoshua linalomaanisha wokovu. Kumbe kusema Yesu ni sawa na kusema wokovu. Pia Padre Deo Mwageni yeye husisitiza kuwa kinachoabudiwa ni Yesu aliyetundikwa msalabani, akitumia mfano kwamba mtu akisema huu ndio mkoba wa Maria ambao ubuyu mtamu umewekwa ndani yake, njoni tuutazame. Je, watu watakutanika kutazama mkoba ama ubuyu? Hakika watakuja kuangalia ubuyu. Aidha, Padre Deo hutofautisha heshima za kiibada zitolewazo na waamini kwa vitu tofauti. Heshima ya dulia inatolewa kwa picha, sanamu, malaika na watakatifu. Heshima ya hyperdulia inatolewa kwa Bikira Maria, na heshima ya latria inatolewa kwa Mungu pekee, ambayo hii sasa ndiyo kuabudu. Hivyo msalaba wenyewe tunauheshimu kwa heshima ya dulia kama tendo linaloonekana kwa nje, lakini lililobeba maabudu latria tunayotoa kwa Kristo anayewakilishwa na sanamu ya msalaba wenye sanamu ya Kristo juu yake. Ndugu zangu, nami nimefikiri sana juu ya jambo hili, nikajaribu kulinganisha magombo ya lugha tofauti, ambapo kwa Kilatini ibada hii huitwa Adoratio Sanctae Crucis na kwa Kiingereza Adoration of the Holy Cross, na tafsiri yake kwa Kiswahili ndiyo kuabudu msalaba mtakatifu. Kwa utafiti wangu, ndugu zangu, nimegundua kuwa hata baba zetu walipata shida katika namna ya kuiita ibada hii, kwa sababu kuna vitabu vya kiliturujia ambavyo viliita ibada ya kuheshimu msalaba na baadaye vikaiita tena ibada ya kuabudu msalaba. Lakini mpaka sasa neno linalotumika ni hilo hilo, ibada ya kuabudu msalaba. Tena kanisa huongeza kuwa tendo hili la kuabudu msalaba liadhimishwe kwa heshima na imani kubwa. Kanisa linasema kuwa msamiati huo kuabudu msalaba ni wa karne hizo za mwanzo, karne ya pili hadi ya nne, na Wakristo waliotumia neno hili walimaanisha kumwabudu Yesu Kristo aliyekufa msalabani siku hiyo, yaani Ijumaa Kuu. Sasa naomba ndugu zangu tutazame maneno haya mawili, kwani naamini tukielewa hatutapata shida. Neno kuabudu, ndugu zangu, linaeleweka wazi kwa wengi kuwa ni heshima ya juu kabisa anayoitoa mwanadamu kwa Mungu peke yake, akimkiri kuwa muumba na kikomo chake. Basi ikiwa kuabudu kuna maana hiyo tuliyotoa hapo juu, kwa nini tena tuabudu msalaba? Hapa ndipo tatizo linapoanzia. Ndugu zangu, neno msalaba ndilo linaloleta mushkeli katika swala letu hili tunalozungumzia hapa. Kuabudu kunaeleweka, ila neno msalaba sasa ndio linaleta shida. Kwa nini tuabudu? Kwa sababu wengi wanauelewa msalaba kama mti au zile mbao mbili zilizowekwa kama msalaba. Ndiyo maana hushtuka na kuwashwa masikio wakisikia neno kuabudu msalaba. Kwa nini tuabudu vipande vya miti? Hebu tutazame ndugu zangu, maandiko matakatifu yanasema nini juu ya neno hili, yaani msalaba. Mwinjili Mathayo katika Injili yake sura ya 10 aya 38 anasema, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Hapa neno msalaba limetumika kama sadaka, yaani mtu asiyetaka kutoa sadaka utashi wake, furaha zake za muda na matakwa yake, asipoyasulibisha hayo mbele ya yale ya Kristo, hawezi kumfuata Yesu. Jamii ya Yesu ilifahamu watu walibeba msalaba kama adhabu yao kwenda kusulibiwa juu yake nje ya mji. Sisi tunabeba mizigo yetu na wajibu wetu kumfuasa Kristo, na hivyo kwetu ni msalaba. Na kwa Kristo tunapata pumziko na wokovu, si kusulibiwa tena.
Yohane sura ya 19 aya 17 inasema, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Hapa neno msalaba limetumika kumaanisha mti aliyobeba Yesu kwenda kusulibiwa. Maana hii ambayo ndiyo hushikiliwa sana na wengi huonekana pia katika Mathayo sura ya 27 aya 32, ambapo Simoni Mkirene anamsaidia Yesu kubeba msalaba wake. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 7 aya 17, sura ya kwanza aya 17 hadi ya 18 inasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Ambapo Paulo hataki kibatilishwe hapa ni nini? Ni mti wa msalaba au fumbo na sadaka ya ukombozi, yaani jumla ya mateso ya Kristo? Bila shaka haongelei kuhusu vipande vya mti, kwa sababu vipande vya mti havibadiliki, ni vile vile. Kumbe Paulo anazungumza hapa kuwa amekuja kuhubiri habari njema ili sadaka ya Kristo, mateso ya Kristo yasije yakabatilika, yani yakaonekana hayana matunda. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 19 hadi 20 inasema hivi: kwa kuwa katika yeye, yani Kristo, ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Aya hizi ndugu zangu zaonesha kuwa amani ilifanywa na Kristo kwa damu ya msalaba wake, yaani damu iliyosababishwa na msalaba, kwa sababu msalaba hautoi damu. Hoja hii ni sahihi kimantiki kwamba msalaba ulisababisha damu, lakini Kristo alitokwa damu nyakati tofauti, pale Getsemane, mlima wa Mizeituni, Luka 22 aya 44, alipopigwa mijeledi, Marko 15 aya 15, alipovikwa taji ya miiba, Yohane 19 aya 2, alipopigiliwa pia misumari msalabani na alipochomwa mkuki, Yohane 19:34. Hivyo sasa kwa aya hizo, ili tukubali kuwa msalaba ndio ulipelekea damu iliyotupatanisha na Mungu, inabidi tukubali kuwa neno msalaba halimaanishi mti pekee, bali fumbo zima la mateso ya Kristo katika ujumla wake. Mateso yote ya Kristo na msalaba wenyewe, yani ule mti, vinajumuishwa kwenye neno moja, msalaba. Hii ndiyo maana inayozungumziwa pia kwenye waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya 2. Kilichotukomboa ndugu zangu si msalaba kama msalaba kwa maana ya mti, bali Kristo aliyesulibiwa msalabani. Maana kama ni msalaba, misalaba ilikuwepo ya watu wengi tu waliosulibiwa. Kumbe cha muhimu katika neno msalaba si msalaba wenyewe, bali yule aliyesulibiwa juu yake ndiye aliyetufanyia sisi amani. Ndugu zangu, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya 12 inasema, wote watakao kuonekana wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Paulo hapa anaeleza kuwa waupendao ukweli, wanaoishi katika roho, hupokea mateso na maudhi kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Je, hawa wanateseka kwa ajili ya vipande vya miti? Au Paulo anamaanisha nini anaposema msalaba wa Kristo? Anaongeza kuwa Paulo yeye haoni fahari juu ya kitu kingine isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Je, anachokionea fahari Paulo katika Wagalatia sura 6 aya 14, yani kinachomaanishwa na neno msalaba ni vipande vya mti? Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya 18 inasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Je, hapa pia Paulo anamaanisha kuwa kuna watu ambao ni maadui wa msalaba, hasa ambao Yesu alibeba na akasulubiwa juu yake? Ni maadui wa zile mbao mbili au mti, ama ni adui za Kristo, wokovu na ukweli? Mtu mwenye akili atakuwaje na uadui na mbao mbili, ndugu zangu, au mti au gogo la mti? Bila shaka hapa Paulo anamaanisha hao ni maadui wa sadaka ya Kristo, maadui wa Kristo msulubiwa, maadui wa wokovu ulioletwa na Kristo kupitia msalaba. Tena Kristo mwenyewe kama tulivyoona ndiye wokovu.
Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 18 pia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hebu tufikiri kidogo ndugu zangu, hivi miti au vipande vya miti ndiyo nguvu ya Mungu iletayo wokovu? Tukumbuke kuwa kwa Paulo Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Warumi sura ya kwanza aya 16. Na Injili ni Kristo. Kuhubiri Injili ni kumhubiri Kristo aliye nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya kwanza aya 23 hadi 24, lakini pia Mithali sura ya 8 aya 12 hadi ya 31. Lakini hekima ya kimungu ndugu zangu hatuipati pia kwenye mti wa msalaba, bali kwake aliyetundikwa msalabani. Rejea waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya kwanza aya 24. Hapa tunaonja kuwa neno msalaba linatumika kama mbadala wa neno Kristo. Haikosi kuwa Paulo ndugu zangu anatumia neno msalaba akimaanisha Kristo msulubiwa. Kutokana na maelezo hayo mafupi ndugu zangu, nashawishika kuhitimisha kuwa katika maneno ibada ya kuabudu msalaba, neno msalaba ambalo linawakwaza baadhi yetu kwa kuabudiwa kwake halimaanishi mti au vipande viwili vya mbao, bali linamaanisha Kristo msulubiwa ambaye kwa hakika yapaswa aabudiwe, na hii ndiyo sababu iliyofanya kanisa kutumia neno hilo na kuliacha kama lilivyo hadi sasa. Uhakika nilionao ni kwamba msalaba, yaani vile vipande vya mti, hatuwezi kuviabudu iwe iwavyo. Katika tendo lenyewe la kuabudu, ndugu zangu, kinachoabudiwa sio mbao wala sanamu ya Yesu iliyotundikwa msalabani. Kinachomaanishwa na neno msalaba, kama tulivyoona, ndicho kinachomaanishwa kwenye sanamu ya msalaba. Sanamu ni namna nyingine tu ya kufikisha maelezo ya kile kile ambacho kimeelezwa kwenye maandiko matakatifu kwa maneno. Kile ambacho maneno yanatupa kupitia Biblia juu ya Kristo msulubiwa, yaani msalaba, ni kile kile ambacho sanaa hutupatia kupitia sanamu ya msalaba. Hivyo kama tusemavyo moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike, hatumaanishi ufalme wa moyo kama moyo kiungo cha binadamu, bali ufalme wa Kristo. Ndivyo ilivyo pia katika ibada ya kuabudu msalaba. Na hii ndio sababu maneno yanayofuata katika hiyo salamu ya moyo mtakatifu wa Yesu yameelekezwa kwa nafsi ya pili umoja, ufalme wako ufike, ambapo moyo ni kama umepewa nafsi, kitu ambacho si kawaida kwa vitu. Kumbe wapendwa, neno msalaba linabeba maana pana zaidi ya mbao, zaidi ya mbao au mti, ambavyo ni kufuru kubwa na ujinga pia wa kutupwa kuviabudu. Zaidi ya hayo ndugu zangu, kama neno msalaba limetumika na Paulo mtume kumaanisha pia sadaka ya Kristo iliyotupatia wokovu na kutupatanisha na Mungu. Teolojia Katoliki kadiri ya maandiko matakatifu hutufundisha kuwa Kristo ni altare, kuhani na mwanakondoo, yaani sadaka yenyewe. Kristo ndiye mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Ni Pasaka wetu aliyetolewa kuwa sadaka. Kumbe kama neno msalaba hutumika kumaanisha sadaka, na sadaka yenyewe ni Kristo mwenyewe anayejitoa, basi pia neno msalaba limetumika kama mbadala wa neno Kristo. Na hivyo ibada ya kuabudu msalaba maana yake si ibada ya kuabudu vipande vya mti, bali ibada ya kumwabudu Kristo msulubiwa. Mungu atubariki sote, tumsifu Yesu Kristo.